Mungu angenipa uongozi, Mungu angejaribu kunipa mimi uongozi, yani mngekuwa mnataka kuandamana, cha moto mngekiona. Ningewavunja vunja miguu nyie, ningewakatakata nyie, ningewashambulia nyie, kwa sababu mmejitakia.
Queen Darleen. Hey, hey. Msiba wa kujitakia hauambiwi pole.
Teketea, inateketea kitambaa inaungua.
Imagine it's just the other day. Haya maneno ambayo nimekuwekea hapa na nitaenda kukuwekea ni full, uweze kusikia vile Queen Darleen ambaye ni msanii kutoka nchini Tanzania alizungumza. Meaning that Queen Darleen yeye pia alikuwa anaungana mkono 100% na Diamond auongeze mama yao Mama Samia. Hao watu wote ni kama wanamuziki wa eneo hiyo wa Tanzania mzima, wanamuziki almost wote Mama Samia alikuwa amewaweka kwa mfuko. Hao wanamuziki ndiye alikuwa anatumia kuspread sera zake na ku make sure that anaenda kuachieve ile kitu ambacho alikuwa anataka. Ukisikiliza Queen Darleen vile anaongea, imagine kimadharau. Pia sasa nyinyi mnakaa kusema eti mmepigwa risasi ya nini? Si mmejipeleka huko ni kupenda kwenu. Eti mimi hata ningekuwa nimepewa uongozi ningewapiga, ningewamaliza. Ndio manake nimeona wengine wamesema mwanamke akipata uongozi mtatii.
Mungu angenipa uongozi, Mungu angejaribu kunipa mimi uongozi, yani mngekuwa mnataka kuandamana, cha moto mngekiona. Ningewavunja vunja miguu nyie, ningewakatakata nyie, ningewashambulia nyie, kwa sababu mmejitakia. Alafu sasa kwa taarifa yenu, wewe utakuwa umekufa kwa kujitakia. Si wenzenu tunaomba mwisho mwema, nyinyi mnaomba matatizo. Kweli? Mnataka kuifanya Tanzania iweje? Mnataka kuifanya Tanzania iwe vipi? Nyewezi nyewezi, mnataka kuandamana, mnataka kufanya kazi, mnataka kuchukua viatu vya bure. Maendeleo gani mnayotaka nyinyi ilikuwepo pesa hizi? Wizi umeibiwa nini wewe? Hawamu zote hizo zilizokuja zote uliambia wezi. Lakini sasa hivi kila kitu kimenyoka. Mabwawa ya maji. Kigoma kule ileta bwawa gani sijui limenitoka lile. Miaka dahari halikuwahi kukamilika, lakini sasa hivi linakamilika. Viwanda sasa hivi imekuwa Tanzania ya viwanda. Nyie tena mnataka kuwa wezi nyie, kukusanyika mwende mkaandamane ili mwingie mfungue maduka ya watu mwende mkaibe. Mpeni mama kura. Muende mpate kazi za kudumu, msaidie familia zenu. Na mie Mungu.
By the way, kama kuna wale madictatorship sasa wakubwa ni hawa, ni sambuli ya huyu mwanamke. Ukimsikia vile anazungumza eti yeye angekuwa ni yeye ako na uwezo sasa. Sasa tuchukulie yeye ndiye Samia. Eti hao watu wangekuwa amepeana ruhusa, amekiswa watu wameuawa in a very difficult way. Hey. Lakini pasipo kuchua, mwiba wa kujitakia hauambiwi pole. Kilichomkuta baada ya yeye kwa kiburi kuzungumza hivi, hebu jiangalilie chumba lake moto. Unajua sometimes wananchi wakiamua, wakisema wamesema, because hata Waswahili pia wanasema wengi wape, usipowapa watachinyakulia. Hata kama unaona wewe ndio unafaa kupewa, lakini as long as wale wenzako huko upande ule mwingine ni wengi, wape tu. Usipowapa watachinyakulia. Hata hizi kura zenye zimepiwa, zimehesabiwa, zimepewa Mama Samia, ameambiwa yeye ndiye kiongozi. Kwa ukakamavu amesikilia ile certificate mikononi na amefurahi yeye ndiye president. Watanzania wakiamua watanyakua huo uongozi. Maana nimeona wengine hapo wanasema hatutaacha maandamano mpaka jeshi itakapochukua hii nchi. Hey! Hawajui there are also some consequences.
Za wanajeshi kuchukua nchi. Lakini wanasema it's better wananchi wanajeshi wachukue nchi kuliko huyu mama. Meaning what? Umma, wananchi wamekataa. Hakuna sera ya Mama Samia ambayo wanaitaka. Imagine sasa hivi kauli mbiu ni kuwa kama wewe unamsupport unaenda na yeye. That is even why Diamond alienda akakaa chini, akajaribu kuangalia vizuri, akaona hali sio mzuri, hali ni mbaya. Ndiye akachukua zile posti zote ambazo alikuwa ameposti akimsifia Mama Samia, akadelete zote. Badala hata msanii kama huyu Queen Darleen angeangalia aweze kukopi, ajue kama huyu wanamuita Simba mwenyewe, kama hivi ndivyo, huu ndio mrengo amechukua, kumaanisha hata kwangu mambo itakuwa ngumu. Yeye akaenda kupotoka tu, kaenda kuzungumza chochote. Sasa ni yeye in town. Hey. Kweli alikuwa anaambia wengine akiwacheka, akiwaambia nyinyi pigweni marisasi, maana mumeenda kujitakia shida wenyewe. Sasa hata yeye shida imemkuta na hakuletewa shida na mtu, alijitakia mwenyewe. Kweli msiba wa kujitakia, hakuna mwenye atakuambia pole. Nani atamwambia pole sasa? Nani atamwambia pole? Nani atamwambia pole? Hakuna mtu. Nobody. Utakaa hapo, utabeba mzigo wako mwenyewe, biashara zako zichomeke zote, kila kitu chako kiishe, and you are the only person ambayo utakuja kuanza from scratch to build it up. Wengine nimesikia wanasema hata China imeharibika, hata Diamond China imeharibika. Ni mtu mwenye watu, ako na mashabiki wengi, lakini imeonekana from the look of things amebetray mafans wote, maana wafans wake hawaendani na hii mambo yenye Mama Samia anawaambia, wamekataa, lakini bado yeye yuko. Anyway, anaweza akabadilika, maana amedelete zile posti zote, anaweza akawaambia mimi nisamee na asonge mbele. Good people, mimi niliwaambia Wakenya wenzangu, Watanzania wenzangu, mahali popote mlipo, uongozi uko mikononi mwenu. Huo ndio ukweli. Mambo ya udictatorship ambao umeanza kuingia, uongozi wa kirasima rasima, uongozi wa ukoloni, tuliachana nao. Anyway, tuendelee kuombea hizi nchi zote. Mungu atulinde, Mungu awabariki, na usikose kusubscribe kwenye hii YouTube channel, like pia hii video, na tukutane on the next video, maana ninakuja na yale ambayo yanaendelea. Mbarikiwe.
Yule Queen Darleen yule akasema wale ambao wanapigwa marisasi, unajua umejipeleka kule,
Ndiyo. Umejipeleka mwenyewe.
umepigwa risasi alafu mnaanza kulia eti sijui polisi wanatumia live bullets sijui nini, pigweni risasi kabisa.
Yaani sasa akachochea.
Akachochea watu wakamwambia sawa, sema yako yote, tunakuja kukusalimia,
Ndiyo. We are just coming to say hi.
pika chai, chai kinanywewa kwako Queen Darleen, tunaamkia kwako.
Sisi ndo hao.
Kwa hivyo wewe fanya yako yote, tusijue unaishi wapi, maanake tutakufata huko huko utuambie.
Lakini pika chai. Utuambie. Yeah, just tell us in person.
Yes, tuzungumze kama watu wazima.